Tumerejea tena msikilizaji, ni saa 3:13 kwa saa za Afrika Mashariki. Wanasema bango limejieleza, ni muda wa mada ya siku.
Eh, hakika.
Na leo kwenye mada ya siku tutakuwa tuna mengi pia ya kuyazungumza, hususa kuhusiana na ndoa nyingi kuvunjika kwa msimu huu. Tupo hapa na afisa sheria kutoka kitengo cha ndoa na talaka kutoka RITA.
Mm.
Kwa hiyo upande huo tutakuwa tuna mengi sana ya kuyazungumza msikilizaji, lakini wewe pia utakuwa na nafasi ya kutuandikia maoni yako kwa yote ambayo tutakwenda kuyazungumza hapa na afisa sheria kitengo cha ndoa na talaka kutoka RITA. Yara, nimeona unatabasamu.
Ulivyosema kwamba kwenye issue za ndoa kuvunjika, unajua kwa mfano kama sisi ambao bado hatujaingia kwenye ndoa, wako ambao wanajiuliza aingie au aendelee kusubiri kidogo huko tusikilizie walioenda huko wakirudi wanasemaje.
Kwa hiyo
Wewe Mariam unasemaje?
Mi wanakwambia mwamba ngoma nini uvutia kwake, nakwambia utamu ngoma uingie kucheza.
mavutia kwake.
Kwa hiyo mi nasubiri hapa nimsikilize dada Ana atuambie, alafu mwisho wa siku ndo nitaamua, je, naweza?
Na Mariam, unakumbuka alituambia tumpe miaka kadhaa tu.
Unajua na sasa hivi wanasema vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Unajua kwa sababu ukikaa wako ambao wanapiga yowe huko wanatamani kutoka. Sasa mtu anajiuliza imekuwaje tena?
Mhm. Tujue na kuna hii moja wanasema siku hizi watu wengi wamekuwa wakiongelea kwamba ndoa za sasa hivi hazidumu. Utakuta miezi 6 hazimalizi, miezi 5, 6 shwa talaka. Nilikuwa natamani kujua talaka zipo kwa kiasi gani?
Sawa.
Kwa hiyo mimi hizo ndo kiu zangu ambazo nilikuwa natamani sana kuzijua kwa siku ya leo kutoka kwa dada Ana hapa, atatueleza na msikilizaji pia atapata faida.
Dadana, kwanza karibu sana ndani ya Weekend Breakfast kwa siku ya leo.
Asante sana.
Sisi tumekutambulisha kwa ufupi, ungejitambulisha tena kwa niaba ya msikilizaji ili akufahamu kwa upana tupo na nani, ili akae mkao wa kula kusikiliza kile ambacho leo anakwenda kukisikia.
Kwa majina naitwa Anna Samata, natokea ofisi ya RITA, ofisi ya wakala usajili na ufilisi RITA. Nipo ni afisa sheria, nipo kitengo katika kitengo cha ndoa na talaka. Kitengo hiki kinahusisha kwa ujumla matukio yote ya ndoa na matukio yote ya talaka kwa ujumla. Tunaweza tukasema moja kwa moja ofisi yetu inahusika kwa upande wa talaka pale mahakama inapokuwa imetoa hukumu au imekuwa imehitimisha ile ndoa kwa mujibu wa kisheria. Maana tunasema chombo chenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba ndoa hii imefikia hitimisho ni mahakama peke yake. Sasa sisi RITA tunahusikaje kwenye masuala mazima ya talaka? RITA kwa ujumla, wanandoa au wanatalaka kwa wakati huo, mahakama ikiwa imeshathibitisha kwamba ndoa hiyo haipo tena, wanatalaka hao wanapaswa kuja ofisi za RITA wakiwa na nyaraka muhimu walizotoka nazo mahakamani. Nyaraka hizo tunasema ni hukumu au judgment kwa lugha ya Kiingereza, hati ya talaka au decree kwa lugha ya Kiingereza, na marriage certificate au cheti cha ndoa ambacho walikuwa wamefunga ndoa wakati huo. Kwa hiyo sisi tunahusika moja kwa moja pale tu ambapo mahakama tayari imethibitisha.
Okay. Kwa hiyo mwenye jukumu la kwanza kuthibitisha kwamba ndoa hii imeshavunjika ni mahakama. Alafu baada ya hapo ndo tunakwenda kwa RITA.
Kwa RITA, yes.
Wao wanakuwa hatua ya mwisho kwenye sasa ni kuitoa talaka yenyewe au kufanyaje? Ameelezea hapo, lakini tungependa pia ufafanue zaidi. Umetuambia mahakama ndio ambao wanathibitisha Kwamba hawa wawili sio wenzi tena. Nyinyi ndo mnakuja kuitoa talaka yenyewe au nyinyi mnakuja kwenye
Ndio sisi tunatoa shahada. Shahada ya talaka ambayo sasa hiyo hao wanatalaka wataweza kwenda kuitumia katika sehemu mbalimbali. Kwa sababu tunasema wakati ndoa ikiwa imefungwa, mwanandoa akiwa na kile cheti cha ndoa, moja kwa moja kuna haki za msingi anazozipata kupitia ile shahada ya ndoa aliyopewa na mfungishaji ndoa. Ndio. Ya kwanza tunasema inamtambulisha kwamba yeye ni mwanandoa kati ya hao wawili. Ya pili tunasema kwamba shahada hiyo ya ndoa inamsaidia kwa shughuli mbalimbali za mwenza wake, kupata haki za mwenza wake kama bima. Tunaona ofisi nyingi za bima, ukisema mimi natumia bima ya mwenza, thibitisho pekee ni shahada ya ndoa au cheti cha ndoa. Pia inamsaidia kwa upande wa mirathi, pale mwenzake mmoja anapokuwa ameondoka, shauri la mirathi kilifika mahakamani, lazima watamuuliza, wewe ukiwa kama nani unakuja kufungua shauri hili la mirathi? Atasema mimi ni mwanandoa. Ili kuthibitisha mwanandoa, atathibitisha kwa kutumia cheti cha ndoa.
Cha ndoa.
Okay, sawa. Mimi nataka ni kufahamu tunapozungumzia kwenye ndoa nyingi kuvunjika na umetueleza hivyo ninyi mmebezi kwenye talaka. Tunafahamu kwamba mpaka inatokea hivyo watu wanataka kuvunja ndoa, pana shaka ziko sababu ambazo zinapelekea watu waweze kuvunja ndoa. Pengine sababu zipi ambazo zinaonekana zinapelekea watu mpaka kufikia hatua ya kuvunja hizi ndoa ambazo nyinyi mnapokea sasa zile hati hizo ambazo umezizungumza za watu kuweza kuvunja hizo ndoa zao?
Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019 iko wazi kupitia kifungu cha 107. Zinaelezea kwa ujumla sababu za ambazo zinapelekea ndoa kuvunjika. Sababu mojawapo ni ukatili uliopitiliza, hiyo inapelekea ndoa hizo kuvunjika. Tumeona nyingi watu wanasema huyu amemuua mke wake, huyu amefanyaje, huyu amemchoma kisu mpenzi wake, huyu amefanya hivi mwanandoa mwenzie. Huyo tunasema ni nini? Ni ukatili. Kwa hiyo inapelekea moja kwa moja ndoa hiyo kuvunjika. Kwa hiyo sheria inaruhusu.
Ukiachilia mbali hayo, tunafahamu sasa hivi kuna hayo matukio mengine hayo ambayo yametokea kama unasema ukatili na nini.
Pia
Natamani kufahamu wengi ambao wanakuja sasa hivi, kwa sababu sio wote ambao watakuwa wanazungumzia ukatili, lakini asilimia kubwa wao wakija, wao wanazungumza nini? Yaani kwa nini wanataka kuvunja hizo ndoa?
sisi kupitia zile talaka tunazozipokea kutoka mahakamani, sababu nyingi ambazo tunaziona kwenye zile nyaraka zinazopelekea ndoa kuvunjika. Kwanza, wenza kutokuwa waaminifu katika ndoa. Tunaona pale hizo ni sababu mojawapo ambazo kwa kipindi hiki kinapelekea sana ndoa kuvunjika.
Okay.
Sababu nyingine, wengi wenza wao wanataka kuwaingilia kinyume na maumbile. Hizo pia tumekuwa tukisoma kwenye zile nyaraka tunakutana nazo. Kwa hiyo pia ni sababu kubwa kwa kipindi hiki cha ndoa kuvunjika.
Kuvunjika.
Wengi kutokushindwa kutimiza tendo la ndoa kwa wenza wao. Hiyo pia ni sababu mojawapo au sababu ambayo ipo sana inayopelekea ndoa za sasa hivi kuvunjika.
Na hapo ni nani hasa ambaye anashindwa kutimiza tendo la ndoa kwa mwenzake?
Okay.
Ni mwanaume au mwanamke kwa takwimu ambazo mmekutana nazo nyinyi?
Naomba niongezee wakati anajibu la kwako pia, atajibu na hilo. Umesema kuombwa kinyume na maumbile. Ningetamani kujua ni mwanamke ndo anaomba afanyiwe kinyume na maumbile au ni mwanaume ndo ambaye anakuwa anataka kumfanyia mke wake kinyume na maumbile?
Ukiangalia sana kwenye hizo talaka, kwenye upande wa kinyume na maumbile, wengi wao ni wanaume.
Ndio.
Wanaohitaji kuwafanyia wake zao.
Ah, wake zao. Ah, okay.
Okay.
Kwa mwanamke anakuwa hayuko tayari, kwa hiyo ndoa hiyo inapelekea amua kuondoka, kutafuta talaka.
Anaamua kuondoka, kutafuta talaka.
Okay.
Naomba urudie swali lako.
Mimi nilikuwa nimeuliza, umesema miongoni pia mwa sababu ni watu kuto kutimiza niseme jukumu lao au wajibu wao kwa wenza wao.
Kutoaridhisha. Tuiweke wazi hiyo. Anasema kwamba
Timiza haja ya tendo la ndoa.
tendo la ndoa, kwamba hawaridhiki. Ukawa umeuliza swali, nani ambaye haridhishwi sasa, ni mwanaume au
Nani ambaye haridhiki, mwanaume au mwanamke?
Yake Gerard.
Hapa nisiseme moja kwa moja kwamba hawaridhishwi, niseme kuto kutimiza.
Haya mambo yanazungumzika.
Ah, yani hawatimizi kabisa.
Kwa hiyo huwa hawatimiziani.
Niseme hivi au niweke sahihi. Ni kwamba hawa wenzetu wanaume wanakuwa nguvu za kiume zinaondoka au hazipo.
Ah.
Okay.
Ah.
Kwa moja kwa moja lile dhumuni la ndoa au lengo la ndoa, tunasema lengo la ndoa ni kwamba watu hawa wafanye mapenzi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo inapotokea anashindwa kufanya hiyo, moja kwa moja inapelekea ndoa kuvunjika.
Mm. Na ndoa kuvunjika.
Kwa hiyo kesi kama hizo mnazipokea sana za kwamba hawa wanaachana kwa sababu huyu mmoja hana tena uwezo wa kufanya hivyo.
Mara nyingi sisi tunapokea zile nyaraka kutoka mahakamani. Kwa hiyo tunapopitia hizo ndo sababu kubwa na nyingi ambazo zinapelekea.
Mm.
Na sababu nyingine naweza kusema kutotunza familia.
Mm. Na okay.
Kuto kutunza familia. Tunaona ukiangalia wengi sana wanaume.
Mm.
Siwezi kusema kwa nini na wakandamiza sana wanaume.
Eh,
Lakini tukiwa tunasoma tunaona kabisa mwanaume anashindwa kutunza familia au mwanaume ametelekeza familia.
familia, okay.
Kwa hiyo mama anajitahidi, anajitahidi, inafika wakati anaona sasa hakuna maana tena ya ndoa, anaamua hiyo ndoa ivunjike.
Lakini kwa wastani idadi kubwa ya watu ambao wanafikia hatua ya kuchukua talaka wana range kwenye umri wa miaka mingapi? Yaani kwamba ni wale ambao wameshafika utu uzima labda miaka 45, miaka 50 au hata vijana wa miaka 20 na 30 na wao wanakuja kufikia hatua hiyo.
Kwa kipindi hiki wimbi kubwa liko kwa vijana.
Mm.
Yaani talaka chache mno kuzipata za watu kuanzia miaka 40 au miaka 50.
Mm.
Maana hata ukiangalia ndoa nyingi zinazovunjika ni kuanzia mwaka 2017 mpaka hivi tulivyo sasa hivi. Ukiangalia ndoa za miaka hiyo nyingi lazima zitakuwa za vijana.
Vijana. Okay, pengine unafikiria labda kwa nini vijana ndoa zao nyingi zinaongoza kwa kuvunjika kwa kipindi hiki tofauti na huko nyuma?
Sababu moja kubwa tunaweza tukasema malezi. Malezi kwamba wengi labda hawajapata malezi mazuri au hawajapata kujua dhana nzima ya umuhimu wa ndoa. Labda tunaweza tukasema watu wengi wanaingia ndoa, kwa vijana wengi wanaingia kwenye ndoa labda kwa hulka.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo inapelekea, ndio maana tofauti na wazee wetu wa zamani, kama tunavyojua namna taratibu zote zilikuwa zinafanyika mpaka mtu kuja kufunga ndoa za kizamani na saizi ni tofauti kidogo.
Ndoa.
Kwa hiyo vijana ndio wengi sana wenye wimbi la talaka.
Sawa, kwa hiyo ningependa pia kufahamu wakishatoka mahakamani wakathibitishwa wakaja kwenu, kunakuwa tena kuna nafasi ya kuzungumza na hao watu, kushauriana nao, au wakija huko ni kuchukua talaka imeisha wanaondoka?
Hakuna tena nafasi ya kuja kuzungumza, kwa sababu kama tulivyosema kisheria, chombo chenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba ndoa hiyo imefika mwisho ni mahakama peke yake.
Mahakama inakuwa imesha.
Kwa hiyo sisi kwetu wanakuja tu kutimilisha kupata ile shahada ya talaka ili aweze kwenda kutumia katika sehemu mbalimbali.
Sawa, dada Ana, mimi nilikuwa natamani unifafanulie kidogo katika hizo sababu ambazo zimekuwa zinapelekea ndoa kuvunjika. Umetaja moja, kutaka mapenzi kinyume na jinsia, yani kinyume na maumbile, na nyingine umesema wanaume watu yani kutotimiza ile haja ya ndoa, hawaridhishwi. Nilikuwa natamani kati ya hizi sababu mbili, sababu gani ambayo ndo ina kesi nyingi au imepelekea talaka nyingi?
Kati ya sababu hizo mbili, kubwa sana ni hiyo ya mmojawapo kutokuwa na nguvu za kujamiana na mwenzake.
Okay. Na kwa mfano mtu ambaye anakuwa anakutana na changamoto hiyo, kwa mfano mimi labda nimeolewa. Mfano
Sawa, twende nakusikiliza mfano wako.
nimeolewa sawa, na nikakutana na hiyo changamoto, mimi natakiwa nifanye nini cha kwanza?
Aha.
Nyinyi mnashaurije?
Kama upo kwenye ndoa na kukutana na changamoto kama hiyo, kwanza tutaangalia ndoa hiyo umefunga kwa minajili ya dini ipi. Kuna Waislamu na kuna Wakristo na kuna hao wenzetu waliofunga ndoa kwa wakuu wa wilaya. Sasa sehemu ya kwanza tunasema ya kwenda kusuluhisha hiyo tatizo ni baraza la usuluhishi. Baraza la usuluhishi, kama ni Mkristo utaenda kanisani kwako, sehemu uliofungia ndoa, utaenda kuelezea, watafanya taratibu zao, mtasikilizwa. Mkishasikilizwa, ikiona kwamba tatizo hilo limetatuliwa, basi itaendelea na ndoa. Ikiona tatizo hilo halijatatuliwa, itawalifaa kwenda mahakamani na mtaenda kufungua shauri, ndipo mtaanza kusikilizwa. Kwa hao wengine wataenda BAKWATA, nao pia ni tume ya usuluhishi, kwa hiyo mtaanzia kule.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba kwenye kazi ambayo unaifanya kuna baadhi ya vitu tutakuwa na uzoefu navyo, na wanasema miongoni mwa sababu ambayo inapelekea pia ndoa nyingi kuvunjika pengine ni kiwango cha elimu. Utakuta wanandoa ambao wapo kwenye ndoa, ikitokea mmoja kamzidi mwenzie elimu, hasa ikitokea mwanamke kamzidi elimu mwanaume, lazima migogoro itakuwepo na ndoa hiyo kuvunjika. Pengine kwa uzoefu wako unadhani kiwango cha elimu au swala la elimu linapaswa kuzingatiwa wakati watu wanaoana ili kuepuka hizi migogoro ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika?
Hapana, mi naamini kwenye swala la ndoa kuvunjika ni swala tu la wenyewe mmekubaliana nini. Ehe, au ndo kama nilivyosema ni malezi.
Okay.
Kwa hiyo siamini kama elimu inaweza kapelekea kuvunjika kwa ndoa.
Okay. Na ile ya watu kutozungumza, kwa mfano kama ndoa nyingi zikivunjika watu hawazungumzi sababu za ndoa kuvunjika, inaweza kapelekea pia watu wanaingia kwenye ndoa pasipo kujua nini ambacho wanaenda kukutana nacho kwenye ndoa, na akifika kule akikutana na vile vitu ambavyo viko huko ndio wanapelekea kuvunjika kwa ndoa. Je, unadhani wakati sahihi sasa wa watu kuzungumza sababu ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika zikawekwa hadharani na watu wakazijua, ili hata wanavyoingia huko wao wanajua kwamba kuna hiki na hiki kikifanyika huko kinaweza kikaleta mgogoro na kupelekea ndoa kuvunjika?
Kwanza kabla ndoa haijafungwa, watu hawa wanakuwa wana semina mbalimbali ambazo wanakuwa wanafundishwa. Na uzoefu, sina uzoefu lakini najua kwa sisi Wakristo kule kanisani lazima mtakuwa mna semina mbalimbali zinazohusiana na ndoa, na zile semina zinatolewa kabla watu hawa hawajafunga ndoa. Kwa hiyo naamini hao wachungaji au na kwa watu wengine pia, labda kwa wenzetu wa BAKWATA, naamini kabla watu hawa hawajawafungisha ndoa wanakuwa wanawapa utaratibu na namna mzima ya kuishi mkishafunga ndoa.
Ndoa.
Hilo la kwanza. La pili, pia sheria iko wazi. Kwenye swala la kuwaelekeza watu, sheria iko wazi. Kupitia ile sheria yetu ya ndoa inaeleza sababu 1, 2, 3, 4 zikitokea zitapelekea ndoa kuvunjika.
Kuvunjika.
Kwa hiyo elimu inaanzia sehemu ile wanaenda kufungia ndoa.
Okay.
Sawa, mimi ningependa pia kufahamu idadi kubwa ya watu ambao umetuambia kwamba asilimia kubwa ni vijana ndio ambao wanafika sana kuchukua hizo talaka, na sababu umekuja umetuambia. Mimi ningependa pia kufahamu kwa upande wa vijana sababu ni nini, kwamba kuna ule mtazamo kwamba vijana wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa bado wana umri mdogo. Je, hiyo nayo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea ndoa nyingi kufikia hatua ya watu kuja kuchukua talaka wakiwa bado ni vijana, sio watu wazima? Maana umetuambia watu wazima kufikia miaka 50, 40 na ngapi huko ni wachache sana. Utakuja kunijibu hilo baadaye. Nimkumbushe kwanza msikilizaji kuhusiana na Fantasy League kwamba imesalia miezi mitatu kabla ya kumaliza msimu wa 2023 2024 wa EA Radio Fantasy League, ambapo mameneja 15 wana nafasi ya kuibuka mabingwa wa mwezi Machi, Aprili pamoja na Mei. Cha kufanya, endelea kupanga kikosi chako kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com kitakachokupa alama nyingi zaidi na uibuke bingwa wa kila mwezi wa EA Radio Fantasy League. Zawadi za mabingwa wa kila mwezi na mwisho wa msimu zitatolewa kwa mameneja washindi wale wanaoishi Tanzania tu, na mshindi wa kwanza wa mwezi yeye anaondoka na shilingi 450,000 pamoja na kingamuzi cha DStv. Mshindi wa pili anaondoka na shilingi 100,000 na mshindi wa tatu anaondoka na shilingi 50,000. EA Radio Fantasy League imedhaminiwa na DStv Tanzania pamoja na Vodacom Tanzania. Wanakuambia vigezo na masharti sawa kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Lakini nikukumbushe pia kwamba msimu wa pili wa Ongea Radio Show unaendelea na mahali pekee ambapo vijana wanakutana na kujadili mambo kwa upana na kupata matokeo chanya. Ndani ya Ongea Radio Show unakutana na Kipepeo, Lea, Natu pamoja na Ndonga. Hao ni vijana ambao wanapitia mambo mbalimbali kwenye maisha ambayo hata wewe kijana ambaye unaisikiliza EastAfricaRadio kwa muda huu unayapitia. Cha kufanya usikose kusikiliza Ongea Radio Show kila siku ya Jumamosi saa 5:30 asubuhi hadi saa 6 mchana kupitia EastAfricaRadio. Unaambiwa kijana jithamini, tuliza mihemko, pima VVU, tumia kinga. Na tunazungumza masuala ya talaka hapa. Sawa, lakini pia msikilizaji una nafasi ya kutuandikia ujumbe kupitia nambari za simu 0683 802966. Lakini vile unaweza ukatupigia simu kwa kutumia namba ya 0653 23 13 52, alafu ukatuambia wewe una swali gani kuhusiana na haya masuala ya ndoa kuvunjika ambayo tunayazungumza hapa leo. Turejee kwenye lile swala la
Unajua wakati tunazungumza hivyo nikakumbuka rafiki yangu juzi nimeenda kuonana naye wakati tumetoka hapa, ile ilikuwa ni Jumamosi iliyopita Nikaenda kuonana na rafiki yangu. Nifika kwa ananiambia naye ndoa yake
inayumba au imesimamia mguu mmoja.
amevunja.
Kisheria kabisa.
Kwa amesafiri, ameenda nyumbani kwetu huko kule
Madaba.
Sawa.
Tena sema madaba. Ya, kwa hiyo ndo ameenda kumalizia sasa taratibu za kuivunja kabisa hiyo.
Sawa, mimi mwenyewe nina kisa kimoja, nina rafiki yangu, sitomtaja jina, ila akisikia kama nasikiliza sasa hivi radio atakuwa anaelewa.
Atajijua.
Ilikuwa mwaka 2018 17. Alikutana na yani mpenzi wake, yani penzi lao lilikuwa la muda mfupi sana. Wakati tu anaanza mahusiano, siku ya kwanza tu kukutana akapata ujauzito. Kwa sababu yeye Muislamu na mwanaume wake alikuwa Muislamu, ikabidi wafanye taratibu haraka haraka wafunge ndoa. Japo yani kama kuna kamgogoro, yani kwa nini yani anataka haraka haraka hivi ndoa? Basi sisi wenyewe tukashangaa, mbona haraka, yani mbona ghafla, kwa sababu penzi ndo kwanza limeanza, yani ndo kwanza limeanza. Mwisho wa siku dada akapata ujauzito, dada amepata ujauzito, ikabidi waanze taratibu. Kweli kitchen party, ndoa ikaja ikafungwa akiwa mjamzito. Baada ya yani distance ambayo walidumu kwenye mahusiano kuanzia mimba mpaka talaka ni miezi 6.
Yes. Dada alikuwa anakaa Dar, mwanaume alikuwa anakaa Morogoro. Kwenda kule Morogoro kwa sababu jamaa alikuwa tu ana maisha yake mengine, yani walikutana muda mfupi sana. Jamaa na maisha yake Morogoro, ana wanawake zake. Dada yupo huku. Kwenda kule baada ya ndoa sikabidi aende Morogoro. Kufika kule wadada si wakaona, umetuolea eh? Watoto wanaletwa kwanza pale nyumbani. Wanaambia haya lea sasa, Sumi wewe ndio umeamua kuolewa. Lea. Leo anaitwa mtoto huyu, kesho anaitwa mtoto huyu. Hiyo haikutosha yeye kumuondoa. Si amejifungua? Jamaa alikuwa anadai kinyume na maumbile. Sio masiara Gerald. Jamaa anadai kinyume na maumbile.
Mimi baada ya hiyo historia na neno la kuweka sawa.
Anadai kinyume na maumbile. Akamwambia mimi siwezi. Naomba talaka yangu. Jamaa akagoma kutoa talaka. Walipelekeshana. Alienda kuitolea talaka kwa nanili, kwa ni mtendaji wa kata, sio ni mtendaji wa kijiji, kwa sababu hiyo. Kwa hata hapa dada alivyosema kwamba ndoa nyingi wanaume kudai kinyume ya maumbile, nikakumbuka ile tukio la mwaka 2017 la rafiki yangu ambaye mimi nimetoka kabisa mchango.
Sawa.
Historia ya
Tutakurejeshea.
Nirejeshe basi Gerald.
Historia ya Mariam haina uhusiano na wanaume wa Morogoro. Tuweke sawa, tuweke sawa. Hii haina uhusiano wote na wanaume wa Morogoro.
Haina uhusiano.
Huyu alikuwa mmoja tu.
Lakini tukio limetokea Morogoro.
Ni mkoa tu, ni eneo, ni location tu.
Tukio limetokea Morogoro.
Lakini haina uhusiano wote na mkoa wa Morogoro wala wanaume wa Morogoro.
Okay.
Jamani, sio muda wa Yanga huu.
Arudisha
Kuna message hapa, huyu anasema cha ndoa
Chanzo.
chanzo.
Sasa alivyoandika, sijui ni ndugu yake Onesmo huyu wa Mtwara. Shida ipo kwa wanaume au mwanamke kukosa mtoto ndani ya miaka 17. Ikisema twende tukapime, mke hataki au mume hataki. Ushauri hapo jamani. Naitwa Ima kutoka Morogoro. Nisema tu ndugu yake Onesmo, yani kama amekopa Mtwara amerudi Morogoro.
Makocha. Ananikuta Morogoro. Haina uhusiano wowote.
Ameuliza dada hapo, unaweza ukatusaidia. Amesema chanzo cha ndoa kuvunjika, shida ipo kwa mwanaume au mwanamke. Afu akaja tena kukosa mtoto ndani ya miaka 17. Ukisema twende tukapime, mke hataki au mume hataki. Ushauri hapo jamani. Naitwa Ima kutoka Morogoro. Si umeelewa swali?
Labda tuweke sawa kwamba
Anaomba ushauri.
Anaomba ushauri.
tatizo la kukosa mtoto kwa zaidi ya miaka 17 ambapo kimshauri mwanamke mkapime ataki.
Mtoto kwenye ndoa. Yes. Hataki au mwanaume ukimshauri hataki.
Je, inaweza kuwa pia miongoni mwa sababu za mtu kwenda kudai talaka?
Moja kwa moja. Tukirejea kwenye ile sheria yetu iliyosema ni sababu za msingi za kufanya ndoa hiyo ivunjike. Sababu ya kukosa mtoto sio sababu ya ndoa kuvunjika.
Okay.
Kwa sababu mnapokuwa mna join kufunga ndoa, haisemi kwamba kigezo kimojawapo ndoa hii iweze kukaa mpaka mwisho wenu ni kuwa na mtoto.
Okay.
Kwa hiyo hiyo sio sababu ya ndoa kuvunjika.
Kwa mnaweza mkawa hamna mtoto na mkaishi vizuri tu.
Ndio.
Bila shaka amepata jibu la swali lake.
Aya, huyu anasema
Naona kuna msikilizaji anatupigia simu. Ameshapotea. Akikaa sawa atatupigia tena.
aya, huyu anauliza, habari studio, nisome kama boy, kuepukana na hayo yote natakiwa kufanyaje?
Ni mazungumzo mengi.
Yaani hajataka kuchambua ni lipi masababu yote.
Kuepukana na hayo masababu, hizo sababu zote hizo ambazo zinapelekea ndoa zifanyeje,
Ndoa.
Mimi namshauri awe single.
zivunjike. Hasa uso ushauri.
Huwezi kukutana na hiyo changamoto ukiwa single.
Na kwa nini
Sikiliza, ukiwa single itakuepusha cha kwanza.
awe single? Hello? Habari, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Saidi, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Sawa, karibu tu.
Dar es Salaam kubwa, atuambie Dar es Salaam sehemu gani?
Niko Dar es Salaam Sinza.
Sinza. Ndugu yangu umetaja Dar es Salaam kama vile uko mbali Majoe, kumbe upo Sinza tu hapa. Karibu, una lipi la kuzungumza katika haya?
Mimi na jambo moja hapo nataka.
Na jambo moja nataka kuzungumza na huyo mshauri hapo.
Ndio.
Unajua hao wakija studio, tukienda kwenye maeneo yao wanatuambia ndoa zina matatizo. Lakini mimi nadhani tuziangalie ndoa za miaka ya 90 kurudi nyuma. Nadhani hivi vizazi vya sasa vina matatizo hivi. Kwa sababu
Ndio.
ndoa nyingi za miaka hii ya katikati ya ndoa ndio hiyo ambao wakioana mwaka miaka miwili inaonekana zinapatikana katika mazingira ya kirahisi rahisi hivi. Ya kirahisi rahisi. Kwa sababu mimi nina mfano mmoja mkubwa sana kwangu. Mimi niko kwenye ndoa zaidi ya miaka 13.
Ndio.
Lakini ndoa yangu ni tofauti na hizi ndoa za sasa, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa kutosha na umri wangu ulivyo, nimegundua ndoa zinazopatikana sasa hazina misingi ya ndoa. Sasa nilidhani hao wataalamu wanapokuja hapo studio, wanapokaa kwenye matamasha, sijui kwenye hafla kuongelea ndoa, wangekuwa wanatengeneza misingi ya ndoa zijazo zile za aina gani, badala ya kudili na talaka. Hizi talaka ni vitu vya kawaida. Kikubwa ni kwamba hao wanaoana kwa misingi ipi.
Sawa.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa huyu mshauri hapo kwamba wanaofanya ni mazuri makubwa, lakini wabadilike, wajaribu kuwashauri vijana waingie kwenye ndoa za namna gani ili tuweze kufika kwenye ndoa zilizo sahihi.
Sawa, asante, ni kushukuru sana kutoka Sinza hapo. Wape salamu Sinza.
Haya, asante.
Haya, bila shaka umemsikia msikilizaji anasema mara nyingi watu ambao wanahusika na masuala ya ndoa, talaka na kadhalika mnakuwa mkishughulika na upande huo, na anasema mnafanya vizuri, lakini anashauri kwamba mnapaswa kutoa ushauri mnapokuja kwenye swala la makongamano la nini, kutolewa ushauri wa vijana ili kujenga ndoa ambazo zitakuwa nzuri zisifikie huko kwenye hatua ya talaka. Kwa upande wenu huwa mnafanya hivyo?
Sisi huwa tunatoa elimu. Huwa tunatoa elimu, lakini mara nyingi elimu hiyo tunaitoa kwa kupitia vipindi kama hivi. Huwa tunaenda redio mbalimbali, tunatoa umuhimu huo pia kwa wafungishaji ndoa, maana tunaamini wao ndo moja kwa moja wanakutana na watu hao wanaofunga ndoa. Kwa hiyo tunakuwa tuna vikao na viongozi wa dini au wao wafungishaji ndoa wa madhehebu mbalimbali. Kwa kupitia wao, na kama tunavyosema tunaamini wao ndo wanakutana na wahusika moja kwa moja. Kwa hiyo huwa tunatoa elimu.
Okay.
Kwa kumalizia, labda naona muda pia unatuacha, unatutupa mkono wanasema. Kwa kumalizia, labda ushauri wako ni upi kwa vijana wa sasa hivi ambao wanafunga ndoa?
Ili tupunguze wimbi kubwa la vijana ambao
Wale vijana ili kupunguza hilo wimbi la talaka ambazo zimekuwa nyingi zikitokea kwa vijana tofauti na watu kuanzia wa makamo miaka 40 na kuendelea. Yeah.
Kwa sasa hivi niweze kusema kwa ushauri wangu, kwanza vijana kabla hawajafanya maamuzi ya kufunga ndoa, kwanza wamshirikishe Mungu.
Yeah.
Wakae kabisa, watafakari, wamuombe Mungu huyo kwamba anaenda kufanya naye maisha ya maana. Tunasema ndoa ni muunganiko baina ya mtu mke na mume unaokusudia kuishi kwa maisha yao yote.
Yeah. Ndio.
Hatuna sababu ya kusema wataishi kwa mkataba au wataishi kwa hivi. Kwa hiyo la kwanza wamshirikishe Mungu anapopata huyo mwenza wake. Pili, wakae wazingatie mafundisho ya dini. Kwa kila mmoja ana mafundisho yake ya dini.
Ndio.
Kwenye mwenye imani ya Kikristo azingatie mafundisho ya dini anamuelekeza nini anapoenda kuingia kwenye ndoa.
Kwenye imani ya Kiislamu azingatie mafundisho yako ya dini yanasemaje kwenye ile mistari ya dini inatoa maana gani ya ndoa.
Sawa.
Kwa hiyo wanatakiwa waizingatie. Pia wanatakiwa kwa hali ya kibinadamu sasa, wanatakiwa wachunguzane vya kutosha.
Okay.
Kama mfano wewe ulivyotoa, watu wanakutana incidentally, kwa sababu ya ujauzito wanaamua kwenda kufunga ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo hajapata muda wa kufahamiana vizuri.
Kufahamiana. Yeah.
Swala la kufahamiana pia ni zuri sana. Kwa hiyo wachukue
Sawa.
muda wachunguzane mpaka watakapoamua kufanya maamuzi ya kufunga ndoa. Pia wawe na utayari wa kufunga ndoa na kusema sisi tutaishi kwa maisha yote.
Okay. Yote. Sawa, mimi natamani kufahamu kwa sekunde chache wakati tunaendelea kumaliza, umezungumza swala la ndoa hapo, nafahamu kuna wenzetu ambao wanaamini katika ndoa za mkataba. Sasa ili kuepusha hizi migongano na watu wakaanza kwamba talaka na nini, nadhani kuna haja ya kuwa na ndoa za mikataba tunapomaliza tukazitambua sasa na sisi tuna ndoa kwamba mimi bwana Gerard nataka kuoa na ingia mkataba na Mariam, ndoa yetu ya mwaka mmoja ukiisha, kama tuliishi vizuri tuna renew.
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, kwa sababu lengo la ndoa sio la kuishi kwenye muda mfupi. Yes. Hata imani zote zinasema kwamba ndoa inakuwa na, mnapofunga ndoa madhumuni lake ni kufika mwisho wote wa maisha yenu.
Kwa hiyo zile ndoa za mkataba zisitambuliwe sasa.
Kwa sheria zetu za Tanzania hatuna ndoa za mkataba.
Okay.
Sawa, Dana, sisi tukushukuru sana kwa kuwa nasi leo kwenye Weekend Breakfast. Umetoa elimu kubwa
Asante sana.
kwa faida ya msikilizaji. Wakati mwingine tukihitaji kuwa pamoja na wewe, basi karibu tena.